Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Zuchu aliweza kuposti video mbalimbali kwenye akaunti yake ya Snapchat huko akiwa baharini. Nadhani hizo video niweza kuletewa na Together. Sasa zile video bwana, kuna baadhi Diamond Platnumz hakuzipenda. Mmiliki halali wa hii chombo, baba mwenye nyumba, baba watoto, kipenzi rahadhizi, ruhi wake Zuchu. Hakupenda baadhi ya video ambazo Zuchu aliziposti huko kwenye Snapchat yake. So akawa amelalamika kwa sababu zile video Diamond Platnumz aliona kama Zuchu anapitiliza, anajiseksisha too much. Yani anajiweka kimahaba too much. Mpaka imekuwa sasa ile too much imezidi, au sio? Sasa Diamond Platnumz bwana akaona kama huyu binti bwana anakoelekea siko, so ikabidi amtumie message, ujumbe kule kule Snapchat, akamwambia Zuchu kwamba unajiseksisha sana huku, anasema too much, unajiseksisha sana huku, mkato too much. Kwamba bwana Zuchu kitu ambacho anakifanya, by the way alichukua screenshot ya moja ya video ambayo Zuchu aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake huko, alafu akasema Diamond kwamba Zuchu anajiseksisha sana huko. Anasema kwamba this is too much, imezidi sasa Zuchu, umezidi. Unajiseksisha sana mpaka unazidi. Sasa Zuchu bwana baada ya kuwa ametumiwa huo ujumbe na Diamond Platnumz akasema nafuta. Unaona bwana, so Zuchu akamwambia hakuna shida kama hujapenda basi mimi naiclear, naifuta. Alafu Zuchu tu akaja akaposti aka screenshot hiyo message ambayo ametumiwa na Diamond Platnumz na kusema kushinei. Akasema kushinei kwamba bwana da, mwisho wa siku bwana kipenzi chake hajapenda kile ambacho Zuchu anakifanya au video ambazo Zuchu kaweza kuziposti. Unaona bwana, so ndo hivyo. Hapa comment za watu ni nyingi, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba mtu chake bwana. Of course mtu acha alinde mali yake. Huyu akaja akasema kwamba mkiambiwa wanang'ang'aniana muwe mnaelewa. Kwamba ile ni jibu tosha kwa wale ambao wanaamini kwamba eti Zuchu yeye ndo waga anahangaika sana na Diamond Platnumz, kumbe hata Simba mwenyewe waga anahangaika sana pia na Zuchu. Wote wanahangaikiana. Kila mmoja anamlinda mwenzake. So hapo unaweza kuona Zuchu kajipostia zake tu tujivideo na nini, Diamond tayari amekurupuka huko anasema unajisekisha sana too much. Ni kama Zuchu anatega watu ama vipi? Huyu akaja akasema kwamba wanajifanyaga wehu hawaelewi, lakini wataelewa tu. Anajiita Liz. Huyu akaja akasema kwamba Chibu aende tu jua kali. Kwa sababu maigizo anayajua. Akasema kwamba Chibu ana wivu na matiti yake. Akasema kwamba we mzee, kwanza kwamba eti matiti yake. Huyu akasema kwamba tupo nao mpaka 2:30. Huyu akasema kwamba kwa nini thaa? Huyu akasema kwamba lakini kwa sababu kwamba raha msikie tu, yani kuambiwa hivi ni raha. Huyu akasema kwamba nimekumbuka niliposoma hii comment. So watu hapo wanasema kwamba ukiambiwa hivyo na mpenzi wako, it means kwamba anakujali, anakuthamini, anakulinda, yuko na wewe Bennett bega kwa bega na nini kwenye kila kitu ambacho unakifanya ni kama yupo na wewe, unajua zile. So huyu hapa anasema ni raha kweli kweli mwanamke ukimwambia hivyo, mwanamke akiambiwa hivyo na mwanaume wake. Yakasema kwamba Monde anajua kama mwili wa Zuchu wa hela lazima awe mkali. Akaweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba nasemaje, ameandika hiki sijui ni Kifaransa, anasema resi Joloxi Vonti Maigriri Diamond Platnumz aime Zuchu. Hapa sijui ni kabila gani hiki jamani. Yakasema pia kwamba mapenzi bwana, mimi sikuwahi kujua kama mwezi wa kwanza kuna mapenzi tena. Kwa hiyo imekuja kucheka. Mapenzi hayapo kwa nyie ambao msiokuwa na pesa, lakini kwa wale ambao wako na pesa zao mapenzi yanaendelea. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela hakuna Januari mzee. Of course. Yakasema kwamba mbona mnayakuza ndo kwanza Januari jamani. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba wivu, wivu mama wivu. Kwa sababu kwamba mpaka nilimsahau kawa msupu, kwamba bwana Zuchu, of course Zuchu kabadilika sana. Zuchu kawa Mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Naona bwana. Yeah, of course. Yani Zuchu sasa hivi yani chombo fulani hivi ambayo iko makini sana. Kiangalia tu inatamanisha na nini, imekaa mahala pake, kila kitu kiko safi. Unajua zile, kila kitu kiko safi. Huyu akaja akasema kwamba Simba bwana akiona kinyonyo cha Zuchu tu anasema kwamba like vinyanya kwamba Suju, anasema Simba bwana akiona vinyonyo vya Zuchu like vinyanya mshenzi vyake. Sijui maana gani huyu. Akasema pia kwamba mpaka nilimsahau Zuchu kapendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba nishamaliza kusoma comment, singoja nika comment sasa. Akasema pia kwamba analinda mali yake mzee. Kuzi kila mtu chake. Kila mtu kulinda mali yake. Kwa sababu kwamba basi kuna watu tayari washakasirika. Ila Dizu, yani Diamond na Zuchu wanajua kuwalaza mdomo wazi wa Mbeya. Yakasema kwamba kesho tulio single tuandamane, anasema kwamba tukajiue. Wale ambao wako single nitakiwa mkajiue jamani. Dunia hii sio ya kwenu tena. Hii dunia bwana ni ya mapenzi, ya mahaba. Watu bwana wametumwa kuja kupeana mahaba, kuja kupeana utamu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kuna watu wana makalio halafu hawapendwi. Anasema kupendwa ni bahati wanawake. Kuna watu wana makalio halafu hawapendwi. So kupendwa ni bahati wanawake. Manake huyo ni ujumbe kwa wanawake wenzake kwamba bwana eleweni tu kwamba kupendwa ni bahati. Watu wanasema kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wanawawakilisha wanawake wale wasiojiamini, au ni kama role model kwa wanawake ambao wasiojiamini wanaenda kutengeneza mashape na manini. Zuchu yeye kapendwa na mtu mwenye pesa zake mjini na bila hata kuwa na mayo mashape.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.